Ngoja nikawape tu hata ka 5,000. Wewe hakutaki utupe, umletee Mungu sehemu yake. Haleluya! Sio utupe, umletee sehemu yake. Umekuwa mwizi kwa jina la Yesu. Tujue kwamba Ibrahimu alitoa zaka. Mwanzo 14:20 asema, ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyowatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la kumi la vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasoma sana ile Malaki mara nyingi, si ndio? Anasema tusiwe waizi, mnaniibia mimi. Anasema leteni zaka ili kiwemo chakula cha kutosha. Kwa hiyo fungu la kumi ni 10% ya mapato yako. Hiyo ni kwa ajili ya Bwana. Ukila hiyo ndugu yangu ni najisi. Ukila hiyo ndugu yangu unakula kiroho chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakula kiroho chako. Sasa usiamue peke yako tu kula kiroho chako. Hapana. Usikubali kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na Mungu atusaidie. Faida za matoleo au sadaka. Tunasema faida ya kwanza, kutoa ni ishara kuu ya upendo wetu kwa Mungu na kwa watu wanaotuzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hii ni sign, yaani ni ishara inayoonyesha kwamba tunapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani bila kutoa alafu unaonekana hujapenda. Ndio maana hata vijana ukitaka tu kuchumbia hivi, ukijaribu kunyanyua hivi mkono ukasema nakupenda na nini na nini na nini na nini, kinachofuata sema kutoa. Kutoa. Kinachofuata lazima utoe. Lazima utoe hela ndio tuone kweli uko serious, si ndio? Ndio yule binti anaona kweli uko serious, kweli unanipenda wewe. Ndio maana Biblia inasema Mungu alipotupenda akasema ngoja niwaonyeshe, akamtoa mwana wake wa pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatoa. Maana upendo unaambatana na kutoa, unaambatana na matoleo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisema nampenda Mungu ila utoi, vinaambatana. Bwana Yesu asifiwe sana. Vinaambatana, lazima tutoe. Ndiyo maana Mungu alipojaribu aangalie, je, Ibrahimu ananicha mimi, ananipenda? Alimwambia mtoe mtoto wako Isaka. Mwanzo 22. Hebu tusome mstari wa 12. Anasema hivi, akasema usimnyoshee kijana wako mkono. Anasema usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtende neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, kwa kuwa hukunizuilia mwanao wa pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake alipotoa ameonyesha ishara ya kwamba anamcha Mungu, ameonyesha ishara ya kwamba anampenda Mungu. Kwa nini? Ametoa. Yaani alikuwa tayari kumtoa. Ibrahimu amemchukua mtoto ameenda naye mlimani. Yaani ananyanyua kisu hivi ili amkate mwanae. Mwanae huyu mmoja. Alafu huyu mwanae mmoja amempata uzeeni. Hebu piga hiyo picha. Kapambana miaka yote hana. Akampata uzeeni. Alafu Mungu asema nipe, mlete. Akampeleka, akamtoa. Lakini sisi angalia vingapi anatupa Mungu, alafu kwenye kutoa hatutaki. Mungu anatupa vingi, lakini tukiambiwa tutoe tunakasirika. Tunasema michango mingi. Haleluya. Tunasema sadaka zimezidi, hatuna. Lakini Mungu anatupa. Anaweza asifiwe sana. Huyu Ibrahimu angalia, Mungu amempa mtoto mmoja. Alafu Mungu anataka huyo mtoto.
Alikuwa tayari. Mimi na wewe, Mungu anapotubarikia, je, tunakuwa tayari? Na tujue kwamba matoleo ni ishara ya kuonyesha upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ishara kubwa hiyo ya kuonyesha upendo. Wewe muulize Max alivyogharamia kwa jina la Yesu. Haya, matoleo. Faida ya pili, matoleo ni ishara ya shukrani, ishara ya kumrudishia Mungu shukrani, kusema asante, ishara ya kushukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatambua kwamba una moyo wa shukrani. Zaburi ya 116 mstari wa 12 unasema, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. Yaani anatazama, anapiga mahesabu, anaangalia, anaona yani kama kila kitu akikishika akijai kwenye shukrani zake kwa Bwana. Kila kikishika hiki anaona kama vile hakifiki viwango ambavyo Mungu naweza nikamshukuru, mpaka asema nimrudishie nini Bwana kwa wema na fadhili zake alizonitendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na wewe, ishara ya shukrani ni kwenda mbele za Bwana na kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni sehemu ya ibada pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kutoa ni kutambua, kusema kwamba Mungu, tunajua umefanya, ninaelewa umetenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na wewe, Mungu atusaidie tuwe na moyo wa kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe na moyo wa kutoa. Kutoa ni kumwabudu Mungu kwa vitendo, si kwa maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua watu wengi tunapenda sadaka hii, sadaka ya ile tunaita sadaka ya muda au sadaka ya maneno, kuja hapa kumwimbia Mungu tu basi. Hiyo si ndio tunapenda? Nimetoa sadaka yangu ya muda kwa Bwana, ni sawa, lete na vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Toa sadaka hiyo, lakini lete na vitu. Haleluya. Haya, tuendelee mbele, tujue kwamba tunapotoa, faida nyingine ya matoleo, matoleo hufungua milango ya baraka. Matoleo ni chanzo cha baraka. Hakuna sehemu ambayo Mungu tunaweza tukamchokoza akatubariki isipokuwa matoleo. Matoleo ni mlango wa baraka, ni mlango wa kupokea vitu vya kimbingu. Malaki 3:10 nasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo. Yani kwa njia ya kunitolea zaka, anasema mkanijaribu, asema Bwana wa majeshi. Anasema mjue muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukitoa, manake tunafungua mlango wa Mungu kutuletea vitu, Mungu kufungua baraka. Mungu bila kuomba, Mungu anafungua baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Tuamke, tutoe watu wa Mungu. Kukitangazwa mchango, changamkia fursa. Haleluya. Usijivute, toa. Kukiwa na sadaka maalum, toa tena kwa furaha. Kwa nini? Unajua hapa nimeshika ufunguo, naenda kufungua madirisha ya baraka, naenda kufungua baraka yangu. Kuna mambo yamefungwa, hayatafunguka kwa sababu umeomba, yatafunguka kwa sababu umetoa. Ulipotoa, Mungu anafungua mengine. Haleluya. Yatafunguka kwa sababu umefanyaje? Umetoa. Anasema muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Anasema hapata kuwa na nafasi ya kuweka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa ile andiko letu la msingi linasema heri kutoa kuliko kupokea. Kwa nini? Ukitoa Unapokea vingi kutoka kwenye mbingu. Kwa nini? Hapatakuwa na pa kuweka, yaani vitatosha sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie, anisaidie mimi, akusaidie wewe, tuwe na moyo wa kutoa. Wakati fulani huwa hatutoi kwa sababu tu tunajiona hatuna au tunajihurumia. Jua kwamba Mungu anatutaka tutoe. Luka 6:38 Yesu aliwaambia haya maneno watu, akasema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Anasema kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Sasa mimi na wewe tutoe kwa uchoyo, tutapimiwa kwa uchoyo ule ule. Haleluya! Kakipimo kale kale. Njoo na sadaka shilingi 100, shilingi 200. Useme na kejeli sadaka. Sikejeli, ila nataka nikwambie hivi, kama umekuwa lazima utafanya vilivyokuwa, si ndio? Si ndio wapendwa? Yaani kwamba tukikua tunafanya vilivyokuwa, lakini kama mtu wa Mungu hauna, ndo una 200, itoe kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila unazo, umeziacha nyumbani kwa jina la Yesu, afu umekuja na 200. Mungu anakaangalia kale ka sadaka akapokee, ila kanisa linapokea, ila Mungu hajapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey! Mungu anatamani umtolee kilicho chema. Toa kilicho chema mbele za Bwana. Lazima tukue, sogee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio? Yale masuala yetu ya utoto tunaongea kiutu uzima, tunafikiri kiutu. Lazima ukue. Mimi na wewe tukue. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Tunajua kwamba kipimo tunachopima ndicho tutapimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na mfano mzuri uko hapa hapa tu duniani, maisha tu ya kawaida. We angalia mtu ambaye yuko active kwenye matukio ya watu wengine, yaani anahusika, kuna harusi anatoa, si ndio? Sijui kuna msiba ameenda amemwona mtu, siku akifiwa si anang'ang'aniwa jamani. Sasa wewe wakikupa kadi utoi, unafikiri kwako watakuja? Asubutu. Kipimo kile kile unachowapimia na wenyewe watafanya. Watakupimia. Na ni maandiko, si walaumu wapendwa. Ukitaka wakuone wewe uliwaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baraka za Mungu tujue kwamba anasema atatufungulia, lakini lazima tujue siri ipo kwenye kutoa, ndiyo ufunguo. Kwa hiyo tusipochukua ufunguo tukafungua, tutabaki nje na funguo tunazo mkononi. Hiyo ndio sentence inasema ya kwamba ufunguo ni kutoa, na tusipochukua ufunguo tukafungua, tutabaki tupo nje, lakini funguo tunazo, tunasubiria, tunaomba mlango ufunguke. Yaani kwa mfano huko nje ya kanisa pale una funguo za kanisa, alafu unamwomba Mungu mlango ufunguke. Yaani Mungu anakuangalia anasema, hivi wewe akili yako ipo? Hizo funguo sioni. Mimi nikufungulie. Fungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatamani tuwe watu ambao tumeshika funguo tunafungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati fulani tusipojifunza, maana yake tunaweza tukawa na silaha tumevaa zote, lakini hatujui kuzitumia. Tunatembeaga na ule andiko linasema vaeni silaha zote, si ndio? Za Mungu tupate kumshinda shetani. Tunaweza tukawa nazo silaha tumevaa, lakini hatujui kuzitumia. Yaani wewe Nehemia, Tukuvike hapo mabomu, tukuvike labda tukupe nani, tukupe silaha kali, bunduki kali SMG. Hujui hata inawashiwa wapi, inapigwa koki wapi, hujui inawekwa risasi wapi, hujui. Utabaki na lile kama ni mti hivi umesimama nalo hivi. Kwani haujui chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe wewe kwa jina la Yesu. Wewe ujue kwamba ninayo funguo. Funguo ya baraka zangu nitatoa. Kwa nikitoa ndo nafungua baraka. Kwa jina la Yesu sitabaki nyuma, sitabaki nje, sitakubali nibaki nje, nitatoa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Amua kutoa kwa jina la Yesu. Amua kutoa kwa jina la Yesu. Lakini faida nyingine ya matoleo, matoleo huendeleza kazi ya Mungu. Hii ni faida kubwa ya matoleo. Inaendeleza kazi ya Mungu. Inaendeleza kazi ya Mungu. Yaani matoleo, sadaka zako ndio zinatufaa sasa hapa tuko kwenye kivuli. Kwani mimi nilikuwepo wakati mnajenga, si ulitoa? Ulitoa wewe na mimi nimekuja hapa na faida yako kanema. Kaiki kivuli ulikiweka huku juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana mtu aliyetoa, mwingine alitoa hapo hayupo hata wewe. Ila ameiendeleza kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameiendeleza kazi ya Mungu. Fanyika sehemu ya kazi ya Mungu kwa sadaka zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanyika mwendelezo wa kazi ya Mungu kwa sadaka. Na kingine hapa kwenye kuendeleza, sadaka unazotoa zinamfanya mtumishi wa Mungu aendelee kutumika kwa amani. Hapo nimezungumza kauli tatu, ngoja niongezee hapo niweke vizuri. Yaani ni kwamba sadaka ukitoa vizuri unamfanya mtumishi wa Mungu ambaye anatumika mahali hapo asiteseke sana. Kwa nini? Kipo chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na wewe sasa mara ya mwisho kubeba tu kachumvi kwenda kwa mchungaji pale ni mwisho lini? Sijui, lakini mimi na wewe ni mwisho lini? Mara ya mwisho tumeishia tu kusema hatuna, hatuna, hatuna. Kumbe wewe unataka uje nacho, uje kuwa nacho kitu gani? Una 3,000 ukanunua mfuko wa sukari ukapeleka pale nyumbani, mama, nimekuja tu, nilikuwa napita kusalimia, ubarikiwe, kamfuko ka sukari. Mwingine akaenda kesho, mwingine kesho kutwa, mpaka tuishe. Hebu angalia jirani zako wote, mpaka tuishe hapa, si mifuko pale imejaa. Haleluya! Mtumishi wa Mungu atakuwa anawaza kunywa chai, si awaza. Lakini sasa hivi kanisa, watu wa Mungu wameingia, watumishi kama wachungaji wameingia sana kwenye kazi za mikono. Kwa nini? Havipo. Washirika wenyewe ni wagumu, wanamwambia mchungaji pambana, komaa. Wanamwambia komaa. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 13 unasema hamjui ya kuwa wale wasifanyao kazi za hekalu hula katika vitu vya hekalu. Maiki inanionea wivu jamani. Haleluya. Inanionea wivu maiki kwa jina la Yesu. Lakini tunasema, nimesema kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 13. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 13 inasema, au hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekalu hula katika vitu vya hekalu, na wale waihudumiao madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu. Ehe, anasema na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubirio injili wapate riziki kwa hiyo injili. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hicho kipengele? Riziki ya mchungaji ya kwanza kwa hii injili, kwa jina la Yesu. Bora hata yupo hapa leo kwa jina la Yesu. Yaani riziki ya kwanza ya mtumishi wa Mungu injili. Akitoka hapa hata umshike mkono hapo pale, sema baba ubarikiwe, unampa hata 2,000 kama maji. Si tumekuwa wagumu, tumekauka. Wagumu, tumekauka.
Inakuja hapa 10,000 anasema ubarikiwe. Haleluya. Sasa baba yetu anatumika tu vizuri, ana kasukari mwaka mzima, Januari to December. Ukimwona mchungaji una matatizo yako, ndio unaenda baba, yani kwa kweli nasema mimi ndio ulia kwa jina la Yesu ushindwe na ulegee katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nenda ukiwa na furaha, sema baba yangu, tulikuwa tumechinja kambuzi, nimeleta mguu huu na wewe ule kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Piga makofi, haujapiga bado. Haleluya. Tumekuwa wagumu, unajua. Unajua tumekuwa wagumu. Na mwingine anasema oye, nimpelekee morele ale. Napeleka sadaka kanisani wanakula wachungaji. Kwani Biblia imesemaje? Hapa tuliposoma imesema riziki waipate kwenye hapo kwenye Injili. Haleluya. Ndo kazi yao, ndo kazi ambayo Bwana amewaitia, wanatakiwa wapate hapo riziki. So unaona wivu. Si ni Mungu alisema? Kitaka na wewe itwa nenda nyori nyori. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tujitahidi jamani. Haleluya. Tujitahidi. Hebu angalia hapa nani Paulo anasema kitu hapa. Anasema kwenye Wafilipi 4 mstari wa 15, Wafilipi 4 mstari wa 15 mpaka 17. Anasema nanyi pia ninyi wenyewe mnajua enyi Wafilipi ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea, ila ninyi pekee yenu. Unaona? Anasema ninyi pekee yenu, kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. Jana nawataja nawaambia, wala si mara moja mlileta vitu vyenu, wala si mara moja. Paulo si anashuhudia hapa, anasema hao washirika walileta vitu vyao wala si mara moja, kuendeleza kazi ya nini? Ya Mungu. Kazi ya Mungu itakwama pale ambapo mchungaji anaamka hivi, anapiga mahesabu, hakuna mchele, hakuna sukari, anaanza kwenda shamba. Nafikiri ataanza kukuombea. Afu wewe umepita pale, uniombee baba, yani kwa kweli napitia mengi, mengi napitia, na kuombeaje? Haleluya. Na kuombeaje? Wakati na mimi na mashida yangu, na kuombeaje? Hiyo maana zamani ilikuwa makuhani wanakaa tu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hao wa kwetu wanafanya na kazi, basi na sisi tuwaunge mkono. Bwana Yesu asifiwe. Itapendeza. Tuseme tu, yani umeenda kwa mchungaji labda mmeitana WWK. Twendeni tukapeleke kikapu kwa mama. Hapana, umepita mtaani, mtaani tu samaki tuzuri. Jamani, unapeleka pale kwa mama. Mama kaangize maisha yaendelee. Unaogopa hatukuoni? Anakuona Mungu wako. Si ndio wapendwa? Peleka, anakuona Mungu wako aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Ili na wageni wakifika pale wakute chakula kipo. Sawa wapendwa, kitakuwepo kwa sisi kupeleka. Tena baba yetu askofu ni askofu. Yaani unajua wakati mwingine title ni matatizo. Yaani ana mizigo mingi, yani wanakuja wengi. Alafu yeye ndo anateseka tu, anatoa gharama hizo. Anafanya? Anatoa. Hebu tutumike pamoja naye wapendwa. Haleluya. Tutumike pamoja naye. Tuendeleze kazi ya Mungu. Lakini kile matoleo hujenga moyo wa unyenyekevu na kushuka. Moyo wa unyenyekevu na upendo. Utasoma kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 7. Soma hapo, matoleo yanajenga moyo wa kunyenyekea. Ni kuonyesha kwamba mimi sikustahili haya, lakini ni wewe. Kuonyesha kwamba vyote nilivyo navyo ni vya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Matoleo haya yanajenga moyo wa unyenyekevu. Nafikiri.
Tumeisema sana kule juu ile ya upendo. Lakini faida ya mwisho ambayo iko hapa, matoleo. Matoleo, faida ya mwisho ni uwekezaji wa kipekee mbele za Mungu na wa milele. Ni uwekezaji wa kipekee mbele za Mungu na wa milele. Kwa hiyo faida ni kwamba tunawekeza, si kwamba tunapoteza. Tutoapo si kwamba tunafanyaje? Tunapoteza, tunawekeza. Ni uwekezaji ambao ni wa kipekee mbele za Mungu, lakini pia ni wa milele na milele. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 19 mpaka 21, maneno ya Yesu asema, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu iharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusiko haribika kitu kwa nondo wala kwa kutu wala kwa wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tujue kwamba tunapotoa tunaweka hazina mbinguni. Ndio anasema jiwekeni hazina mbinguni, ambako hakuna nondo wala kutu anayeweza kuharibu. Tuweke hazina mbinguni. Anasema pale ambapo hazina yako ilipo, ndipo na roho yako itakuwepo na moyo wako utakuwepo. Sasa mimi na wewe tukitafakari, tukipiga mahesabu, hazina zetu zinafananaje huko? Bwana Yesu asifiwe sana. Zinafananaje? Maana ukitenda vyema utakuta moyo wako utaketi mahala pema sana. Kwa nini? Uliwekeza vizuri, una hazina ya kutosha. Ya mtu mmoja akanitania akasema, ikitokea Mungu akasema kila mtu kasadaka kake ndio kanajenga nyumba yake huko mbinguni. Nakwambia kuna wengine hatutatoboa. Akanichekesha, lakini hiyo haipo kwenye maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ikitokea kwa utoaji wetu wakasema kila mtu kale kasadaka kamekusanywa ndio nyumba yake itajengwa kulingana na ile thamani. Na kuambia kule mbinguni kutakuwa na kuoneana wivu. Lakini neno la Mungu lenyewe halijasema hivyo. Tutaingia sote na tutakuwa kama wamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini taji zitatofautiana. Haleluya. Huyu alisema mfano wa nyumba, lakini taji zitatofautiana. Kadri unavyotumika ndivyo taji yako itakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu niseme tu tunapomaliza faida, nataka nikwambie tu mambo ya muhimu ya msingi. Jambo la kwanza, toa kwa hiari. La pili, toa kwa imani, lakini toa kwa furaha, lakini pia toa kwa uaminifu, toa kwa moyo wa kupenda. Toa kwa hiari, maana si kwa kulazimishwa. Toa kwa imani, toa kwa furaha, kwa uaminifu, kwa moyo wa kupenda. Mungu anapenda tutoe kwa moyo wa kupenda. Simama juu.